Kumbuka maneno ya Mungu yanasema kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini wewe, kwa nini kuna uchawi juu ya maisha yako na uganga juu ya maisha yako? Ukisoma Hesabu 22, 23, 23 inakwambia hivi kwamba hakutokuwepo mwenye kukuloga wala uganga juu ya maisha yako. Lakini kwa nini unaruhusu hayo mambo kirahisi na wakati lipo neno kwenye maandiko matakatifu? Unapotumia neno la Mungu kwenye maandiko matakatifu ukatamka na kusimamia kile alichosema, hakuna kitu kitakachokudhuru. Watu wanakuloga kwa sababu haujui mahesabu ya kwenye Biblia. Watu wanakuchezea kwa sababu haujui mahesabu ya kwenye Biblia. Unashindwa kufanikiwa kwa sababu hujui mahesabu ya kwenye Biblia. Unashindwa kumshinda adui kwa sababu hujui mahesabu kwenye Biblia. Lazima ifikie hatua, anza kuona Biblia ndo mwangaza na mwongozo wa maisha yako. Kumbuka mle ndo kuna nuru, kumbuka mle ndo uzima, kumbuka kule ndo kuna njia na kule unakoelekea. Kumbuka maisha yako ya hapa duniani, usije ukakubali kuishi kama maskini, usije ukakubali kuishi unateswa, usije ukakubali kuishi wewe ni mtu wa kuonewa tu na watu wa giza. Wewe una nguvu kuliko wao, wewe una uwezo kuliko wao, wewe una mamlaka kuliko wao. Kwa nini wanakutesa mpaka leo? Kumbuka maandiko yanasema kwamba wewe uko juu zaidi ya dunia, wewe uko juu zaidi ya kitu chochote hapa ulimwengu. Sasa kwa nini ulimwengu uko juu yako? Watu wa dunia wako juu yako, mazingira yako juu yako, hata matatizo yako juu yako. Lazima ifikie hatua usikubali kuwa kuku, kubali kuwa ndege, kubali kuwa tauni, kubali kuwa igo, kubali kuwa igo. Ni lini utatoka kule chini kwenye mapango ulikofungiwa? Ni lini utatoka chini ya meza ulikowekwa? Ni lini utatoka huko chini ya meza? Mfalme wafalme 70, na wewe ni mfalme ndani ya wafalme 70, umewekwa chini ya meza na Adoni-Bezeki. Adoni-Bezeki aliwaweka wafalme 70 chini ya meza, wanakula makombo yao. Ni lini utatoka huko? Ni lini utatoka huko? Hapo ukisoma Waamuzi kuanzia mstari wa kwanza, na wewe leo toka chini ya meza, toka chini ya imani mbovu, toka kwenye woga na wasiwasi, anza kumwamini Mungu, anza kutembea bila woga, anza kutembea bila wasiwasi, anza kutembea bila maswali, anza kutembea na nguvu za Mungu live, kwamba wewe ni mshindi, wewe umefanikiwa, wewe umestawi, wewe ni zaidi yao, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe uko juu, wewe utafika juu, wewe hutokuja chini, wewe utakopesha, wewe utafanikiwa uingiapo na utokapo, wewe utaandamwa na mambo mazuri. Anza kutembea na baraka hizo, ili kila laana na mafatilizi yote ya giza yaanguke mbele yako, maadui waanguke mbele yako. Lazima ifikie hatua hata wale wanaokuchukia wasamee, wao usiwabebe moyoni. Lazima ifikie hatua anza kuwasaidia wajane na yatima. Lazima ifikie hatua usipende dhuluma. Lazima ifikie hatua acha mabaya, ili Mungu aanze kufanya na wewe, aweke agano na wewe. Maisha yako hapa duniani, usikubali kujitesa kwa kazi ya mikono yako. Watu wote wanaorogwa sio kusema wanarogwa tu, ni kazi ya mikono yao. Wewe umetengeneza lini na Mungu, alafu ukiona hayo mambo yakitokea? Mungu akulinde na kukutangulia na akupe hekima ya kumjua zaidi. Naitwa Apostle Johannes John. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.